Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, kumekuwa na habari ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na habari hiyo ni habari ya mwanamama Zari the Boss Lady. Baada tu ya Zari kuweza kuposti video akionyesha wazi kwamba yeye ni mjamzito, ebana, kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zikimuhusisha msanii Diamond kuwa ni baba wa ule ujauzito. Watu wengi sana tunafahamu mwanamama Zari the Boss Lady ebana anaishi na mpenzi wake ambaye ni Shakib, licha ya kwamba hawajafunga ndoa, lakini huyo ndio mwanaume wake ambaye wanaishi naye kule nchini South Africa. Sasa inakuwaje kuwaje baba wa ujauzito anakuwa ni msanii Diamond Platnumz, namna ambavyo Mange Kimambi aliweza kuthibitisha hili swala wazi kupitia Mange Kimambi app na watu wakaweza kuamini na kujiuliza maswali, inakuwaje kuwaje bana Zari anabeba tena ujauzito wa msanii Diamond, na huku ukiangalia mahusiano yake na mwanakaka Shakib basi alikuwa yamepamba moto, na ukiangalia Shakib bado anaendelea kuishi na mwanamama Zari the Boss Lady huko nchini South Africa. Sasa Baba Levo bana, huyu chawa wa WCB ameamua siku ya leo kuweza kuthibitisha suala hili wazi, kwa sababu kumekuwa ni maneno tu yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna mtu ambaye anaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini tunaweza kusema moja kwa moja hili swala linaweza likawa na ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia bana, Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond walikuwa ni wazazi ambao wanashirikiana kwa kiasi kikubwa sana, lakini imeshangaza sana watu wengi katika birthday party ya Tiffah ambayo ilifanyika siku ya juzi bana, msanii Diamond hakufanya kitu chochote. Kwanza kabisa hakumposti Tiffah, lakini pia ukiangalia katika familia nzima ya msanii Diamond kuanzia Mama Dangote, Esma Platnumz na wengine wengi hawakuweza kabisa kumposti Tiffah Dangote katika siku yake ya kutimiza miaka 10 tangu azaliwe. Sasa hili swala moja kwa moja limeweza kututhibitishia wazi sisi kama mashabiki na kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond. Huenda baada tu ya Zari kuzungumza na Diamond kuhusiana na swala la ujauzito, Diamond ikamuia vigumu, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi penzi la Diamond pamoja na Zuchu bana limepamba moto. Ukiangalia kwa sasa hivi Diamond ameamua kutulia na Zuchu, na hiyo yote inaendelea kumsababisha yeye basi aendelee kutengeneza uaminifu zaidi kwa mwanadada Zuchu. Sasa itakuwaje kuwaje kama huu ujauzito wa Zari the Boss Lady ambao unasemekana ni wa msanii Diamond basi ukawa ni wa Diamond na ikathibitika hivyo wazi. Sasa Baba Levo siku leo amezungumza wazi kupitia vyombo vya habari na kuongea kuhusiana na hili swala. Kwanza kabisa aliamua kuzungumza wazi ni kitu gani ambacho kinasababisha watu wengi sana wadhani au wafikiri ujauzito wa Zari the Boss Lady ni ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Baba Levo kitu cha kwanza amezungumza wazi na kudai namna ambavyo Zari na Diamond walikuwa wanaishi ni namna ya tofauti sana. Ukiangalia walikuwa na zero distance, yani ukiangalia hao watu walikuwa wakikutana basi kuna namna fulani hivi wanaoneshana upendo, kuna namna fulani hivi wanaoneshana wao sio wazazi tu, kuna kaule ka upendo fulani hivi. Na Baba Levo kitu cha kwanza ameanza kumsema vibaya Zuchu na kuanza kusema kwamba yeye ni mtu ambaye mara nyingi sana amekwisha kaa chini na Zuchu na kuanza kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la mtoto. Na Baba Levo aliwahi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu anaendelea kusubiri subiri, hataki kumzalia msanii Diamond, anaona kama labda shepu lake litaharibika au anaendelea kula ujana namna ambavyo vijana huwa wamezoea kusema. Lakini Baba Levo anakwambia yeye ni mtu wa kwanza ambaye huwa anamshauri sana Zuchu, bana mzalie Diamond, Diamond anapenda watoto, lakini yeye Zuchu anakwambia bado muda wangu, muda ukifika mimi nitamzalia, muda ukifika nitaitwa mama, shida iko wapi? Lakini Baba Levo anakwambia kama hizi taarifa za ujauzito wa Zari kwamba ni wa msanii Diamond zitakuwa za ukweli, basi yeye ni mtu wa kwanza atakuwa anafurahi, kwa sababu ni kitu ambacho amekwisha mshauri sana Zuchu, lakini yeye Zuchu ni kama vile anaamua kupotezea, anaamua tu kuitumikia ndoa bila kumzalia msanii Diamond. Ukiangalia msanii Diamond ni mwanaume ambaye anapenda sana watoto, ni mwanaume ambaye anapenda sana kuitwa baba, kusumbuliwa na namna gani vipi. Sasa ni kama vile Zari ameweza kumovertake Zuchu, yeye ameona kama Zuchu anazubaa zubaa, basi akapiga, kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady ile mwezi uliopita aliweza kuwaleta watoto hapa Tanzania. Baada ya kuwaleta watoto basi wakakutana faraga na msanii Diamond. Hatukujua ni kitu gani ambacho walikuwa wakikizungumza, na ile story ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zari na Diamond wamekutwa na Zuchu wakiwa wanazungumza faraga katika moja ya hoteli. Ni kitu gani ambacho walishindwa kukizungumza wakiwa nyumbani mpaka waende wakazungumze wakiwa katika hoteli. Hicho kitu kimeendelea kusababisha watu wengi sana wafikirie huenda basi Zari the Boss Lady alitamani sana kumwambia Diamond kwamba huu ujauzito ni wa kwako, au huu ujauzito basi wewe unahusika, wewe ni baba moja kwa moja. Sasa kitu kingine ambacho Baba Levo amekizungumza hapa ni kwamba moja kwa moja kama Zari huu ujauzito utakuwa ni wa Diamond kweli, basi Zuchu ataweza kupata funzo, lakini tunaweza kusema mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zuchu yanaweza akaishia hapa, kwa sababu Zuchu amemvumilia Diamond kwa vitu vingi sana, lakini katika suala hili zima la ujauzito sidhani kama Zuchu ataweza kumvumilia Diamond namna ambavyo amemvumilia hapo nyuma. Kuna mambo mengi sana yameweza kutokea. Baba Levo anakuambia juzi tu hapo ametoka kusuluhisha ugomvi wa Zuchu pamoja na Diamond, mambo hayo hayo ambayo hayaeleweki. Diamond anazushiwa wanawake wengi tu, lakini Zuchu baadaye anamsamehe na kuamua kuendeleza maisha kama kawaida. Lakini swala hili la ujauzito wa Zari limekuwa ni swala kubwa sana na bado linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, licha ya kwamba yeye Zari anakanusha, licha ya kwamba yeye Zari anaendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatarajia mtoto na mume wake kipenzi ambaye ni Shakib, lakini story ambazo zipo ni story ambazo zinahusisha kwamba Diamond ni baba wa huo ujauzito, na yote hiyo ni kutokana na dada wa taifa kuthibitisha hizo taarifa kupitia Mange Kimambi app kuhusiana na ujauzito wa Zari kwamba baba ni msanii Diamond, na yeye binafsi anaweza akathibitisha swala hilo wazi, na ndio maana basi tunashindwa kuelewa ukweli uko wapi. Ukweli ni kwamba ujauzito ni wa Diamond au ujauzito ni baba ni Shakibu, hatuelewi mpaka dakika hii, bado tuko njia panda, ni huku ama kule, lakini tunaweza kusema tutakuja kuelewa baadaye, baada tu ya huyu mtoto kuzaliwa, baada ya huyu mtoto kuja kuonekana amefanana na nani, atakuwa amefanana na Diamond au atakuwa amefanana na Shakibu. Mbaya zaidi, mtoto huyu akifanana na mama yake, hiyo itakuwa ni mbaya zaidi. Zari atakuwa na opportunity kubwa sana na atakuwa na nafasi kubwa sana ya kusema huyu mtoto baba ni huyu, huyu mtoto baba ni huyu, na akasikilizwa, kwa sababu mtoto kama amefanana na mama yake itakuwa ni tofauti sana au ni ngumu sana kusababisha yule mtoto awe wa baba fulani, kwa sababu kama amefanana na mama yake utasema amefanana na nani? Amefanana na babake? Hapana. Kama amefanana na mama yake, basi yule mtoto Zari ataamua ampatie baba yupi. Lakini mpaka sasa hivi msimamo wa Zari ni kwamba ujauzito wake ni wa mume wake Shakibu, na mtoto atakapozaliwa basi watu wataweza kuona na kuthibitisha swala hilo wazi. Lakini Baba Levo amethibitisha wazi kwamba huenda kweli Diamond akahusishwa katika huo ujauzito na ikawa ni story za kweli, kwa sababu Zari pamoja na Diamond ni watu ambao walikuwa wanakutana bado kwa siri, ni watu ambao walikuwa ni lazima tu Zari atakapokuja Tanzania basi Diamond akutane naye kwa siri sana. Lakini pia Diamond anapokwenda South Africa basi wanakutana kwa siri sana bila hata watoto wao kujua hilo swala. Baba Levo ameweza kuthibitisha wazi. Hivyo basi na yeye kama Baba Levo chawa wa WCB anakuambia atafurahi sana Zuchu akomeshwe, kwa sababu Zuchu ni mgumu sana kumzalia msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.